Kwa wepesi sana tumalize hapa na tuingie pia kwa mambo mengine.
Mwanzo sura 30
33 na yake ya 5.
Aya yake ya 5.
Aya ya 5 ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Akanyanyua macho yake, akaona wanawake na watoto,
Akanyanyua macho yake, akaona wanawake pamoja na watoto.
Akasema, hawa walio pamoja nawe
Akasema nini? Hawa walio pamoja nawe ni wanani?
ni wanani? Akasema, watoto ambao Mungu
Akasema, watoto ambaye Mungu
kwa walio watoto ambao Mungu kwa neema alimpa mtumishi wako.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kisha kuachana kati ya Esau na Yakobo, waliachana kwa muda mrefu. Wakati Yakobo alirudia pia waonane tena na Esau, hakurudia tena kama jinsi alivyoenda. Wakati alienda, aliendaka hana kitu, na wakati alirudia, alirudia tayari anakuwa na jamaa. Esau akaona kundi kubwa limekuja nyuma ya Yakobo, akaona mshangao, akamuuliza Yakobo, ni wanani wale wako na kuja pamoja nao nyuma yako? Akasema, hawa ni watoto ambaye Mungu amenipatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watoto ambaye Mungu amenipatia. Ninafikiri kama Yakobo alipofanya safari, hakuamini kama siku moja anaweza pewa watoto na Mungu. Na kama amefanya ushuhuda ni sababu ameona makubwa ya Mungu, amemfanya pia kuwa baba ya watoto wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anapopatia mtu kitu harudilii kujitapa Mungu, lakini akipatia mtu kitu anampa ili heshima ya mtu ionekane, ipatie mtu valeur. Mungu anapana kitu kwa valeur, lakini mwanadamu anapana kitu kwa masimangano. Anaweza kupatia kitu anakusimanga, anaweza kupatia kitu anakudharau, anaweza kupatia kitu anakusema sema na kutangaza maveni, lakini Mungu anapokupatia anakupatia sababu heshima ya maisha yako pia yaonekane. Na ushuhuda wa Mungu hautoki mkinywa ya Mungu kama anapana kitu, lakini ushuhuda wa Mungu unapatikana kwa yule atakayepewa, ndio atashuhudia pia makubwa ya Mungu sawa sawa na vile jinsi ampatia. Na ndio maana Yakobo aliona kwamba amepokea mtoto na akayashuhudia mbele ya macho ya ndugu yake ya kwamba huyu hawa ni baraka ambaye Mungu amenipatia kwa neema. Kupewa ni tofauti na akili ya mwanadamu. Kuna kitu hawezi fikiria kukipata, lakini Mungu anaweza kukupatia nacho na kinakuwa chako. Kuna watu ambao walikuwa matasa, hawakuamini kama watazaa, sababu wanaishi na Mungu kwa pamoja. Leo Mungu amefungua tumbo zao na amewapatia pia watoto na wanakuwa wamama wa watoto. Aliyekuwa tasa, Mungu anaweza mpatia mtoto. Aliyekuwa na heshima, Mungu anaweza mpatia heshima. Nikigundua kitu kimoja, ninajua ya kwamba mtoto pia ni baraka kubwa, responsible. Amen.
Amen.
So utafanya responsibility ya nini na wakati hauna watoto, hauna jamaa? Kumbe wakikuita baba, manake tayari kunakuwa na watu nyuma yake wanaita watoto. Kila atakayeitwa baba, kama John Power atamwita baba Munyange, ni sababu yake ni unaweza eleza maana. Amen. Leo msaidie nipatie kwa sababu majina mengine unaweza kuyapanga, jina lingine ni mboka mchungu mnyumba yako. Watu wengi maisha yao yameharibika ni kupitia majina yenyewe wamepewa. Kama baba na bwana, mama na bibi, kama mama na bwana, kama na nini sijui. Baba na mama walikuwa wanapigana mgomvi munyumba, hayakuwa magomvi ya munyumba ndio itakuwa jina ya mtoto, hapana. Unakuta wengine waliachana bibi na bwana, mama akizala huku nyuma na mpanga mtoto mateso mwa vita. Tukirate vita ya M23 anakia panga mtoto jina yake inakuwa mwa vita. Mena unaweza kubeba jina mbovu inatembezaka pia maisha ya